Mkuu wa wilaya, wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya na wenyeji wetu ambao tumewakuta leo, ni siku ambayo imependeza machoni pa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya uwekaji wa jiwe la msingi katika mradi huu muhimu wa daraja. Ni mradi ambao kama unavyoona Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya au mgeni wetu rasmi, ni hitaji la wananchi hawa. Ni asubuhi na mapema, lakini watu wamejitokeza, wamekuandalia ngoma. Kwa hiyo hii ni ishara tosha kwamba mradi huu ni hitaji la wananchi. Hatuna mashaka pia kwamba wote watakuwa walinzi wa miundombinu hii inayowekwa hapa. Tunaweka mabomba hapa, lakini daraja hili linategemewa kudumu kwa zaidi ya miaka 70. Kwa hiyo ni matarajio kwamba miundombinu hii itaendelea kutunzwa, na kwa kuwa nyinyi ni wanufaika, hatuna mashaka na nyinyi. Lakini wananchi hawa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia ni wakarimu. Hatujawahi kuleta mgeni hapa tukawahi kuanguka kwa kata ya Gehandu. Bahati nzuri mimi nafahamiana nao, nilikuwa afisa tarafa wao kwa muda wa miaka 9. Kwa hiyo tunafahamiana. Wanasawa sisi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, najua tunaenda mpaka Haydom na tunafanya shughuli hizi leo kuanzia tumeanzia hapa kwenu kama kawaida na mwenge utakavyoanza siku hiyo hapa. Kwa hiyo tumeanzia hapa tunaelekea kule Haydom, Dongobeshi, Haydom, tunafika mpaka Basonyagwe kule. Na kazi hiyo leo lazima tuikamilishe.
Kama alivyosema wenzangu, leo tumekuja kuzindua daraja hili, si ndio ndugu zangu? Ndio. Daraja hili limejengwa kwa thamani ya shilingi milioni 158 na lina uwezo wa kudumu miaka 70 kama tutalitunza. Sasa niwaombe ndugu zangu, Mheshimiwa Rais ametuletea pesa nyingi kama hizo, na wenzetu wa TARURA wamejenga daraja. Sisi wajibu wetu ni mambo mawili tu, umeelewa ndugu zangu? Ndio. La kwanza, Mheshimiwa Rais ametuletea hela ili tutumie daraja hili na watoto wetu wapate njia ya kupita kwenda shuleni wakati wote wa mwaka, na sisi tuende na kurudi kwenye mwaka, kipindi chote cha mwaka kwa ajili ya shughuli zetu za maendeleo. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Jambo letu la pili ambalo ni jukumu letu kama wananchi ni kulilinda daraja hili. Tunaelewana ndugu zangu? Moja, tulilinde dhidi ya waharibifu. La pili, tulinde miundombinu yetu, si ndio eh? Kama alivyosema mwenzetu wa TARURA, mkimwona mtu anasogelea hapa, haya machuma yote ni gharama, na yote unaona haya ni sehemu ya mradi. Hapo hata waya mmoja unauona ukiharibika, daraja hili itakuwa limeharibika. Nafikiri mnakumbuka shida mliyopitia. Lakini Mheshimiwa Rais kwa huruma yake na kwa ajali wananchi wake amewaletea daraja. Kwa hiyo jukumu letu la pili ni kufanyaje? Kulitunza. Narudia, kulifanyaje? Kulitunza. Kwa hiyo ninawaomba sana ndugu zangu, daraja hili sisi tuwe walinzi namba moja. Tusiruhusu mtu yoyote alitumie vibaya. Na daraja hili ni kwa ajili ya watembea kwa miguu na kupitisha pikipiki za magurudumu mawili maarufu kama bodaboda. Mtu akipita na kitu kingine zaidi hapa msiruhusu. Sawa ndugu zangu? Kinyume chake daraja hili litaharibika na tutapata shida. Kwa hiyo hatuna maneno mengi leo ya kusema zaidi ya kumshukuru Mheshimiwa Rais, si ndio jamani? Ndugu zangu, kwa sababu ya muda leo tunatakiwa tuende paka kule Haydom Basonyagwe kabisa. Kazi yetu ni kufungua na kuweka mawe ya msingi. Niombe mridhie na mniruhusu sasa tuweke jiwe la msingi. Sawa ndugu zangu? Ehe. Kwa hiyo leo tunaweka jiwe la msingi ili tarehe 16 mradi wetu ufanyaje? Uzinduliwe. Kwa hiyo na siku hiyo naomba tujitokeze kwa wingi. Basi baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kujitokeza. Nikushukuru sana Mheshimiwa Alex Tango, diwani wetu yuko likizo, lakini naamini anakusanya kusanya nguvu ili akirudi awe na nguvu nyingi sana za kututumikia, si ndio jamani? Yeah. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Tango. Makofi.
Jiwe hili la msingi la ujenzi wa daraja la watembea kwa miguu Tipri katika barabara ya Tipri limewekwa na Mheshimiwa Michael John Semindu, mkuu wa wilaya ya Mbulu, tarehe 10 mwezi wa 7 2025.
Michael J Semindu, mkuu wa wilaya ya Mbulu, tarehe 10 mwezi wa 7 2025. Mwenge wa Uhuru oye!
Tulisema hii ihamishwe, mbona ihamishwe? Mbona hii kokoto nini tulisema kwa sababu.
Nilikuwa nafanya usafi leo, bado hajapanga vizuri. Shida itakuwa leo.
Hebu ipange basi. Hivyo vifaa tu tufike na pa kuweka. Jengo zuri safi, sio linapendeza. Mipango vizuri. Hizo rekebisha. Tuendelee. Basi tuendelee kuzifanyia kazi. Muda bado tunao bila pressure. Bila pressure, muda tunao kufanya hii kazi. Bila pressure, marekebisho mengine yaendelee. Hii imetoa
Jamani, vigelegele. Sasa inafunguliwa. Tasoma kama ilivyoandikwa. Jiwe la msingi la ujenzi wa kituo cha afya Haydom limewekwa na Mheshimiwa Michael J Semindu, mkuu wa wilaya ya Mbulu, tarehe 10 mwezi wa 7 2025.
Kwa mkurugenzi hapa.
Mm.
Shani sehemu ambayo tunapanda maji, lakini naona kabisa dalili hapa ni mbaya. Mpaka umepewa shule. Basi usituangushe. Hapa hamna kilichokamilika. Hamna kilichokamilika hapa. Tulipoondoka ndo tulipokuta kilichobadilika hapa. Ninachokupongeza umeandika pale jina na hiyo nani hiyo. Hiyo nini hiyo? Chokaa umeanza kupaka bado, lakini bado haijapakwa vizuri, labda unaendelea nayo. Nini lile pale lile nini inaitwaje? Kibao bado.
Mm. Mm.
Hamna chochote. Sasa bana kafanya kazi. Mama yule ameshatufanya kazi yake kubwa. Hapa dogo basi kushinda. Hapa vipolo polo vyote Jumamosi leo vimekwisha. Sawa bana. Huyo mtu leo tunataka tupate majibu yake. Kama hawezi kazi tutafute mtu mwingine. Simba mji wetu mchafu. Mji wetu mchafu. Alafu tukubali leo tukija twende kwa nani? Kwa wale ambao tutawapa mitungi.
Tutaenda kuliona eneo limesha.
Tutaenda kuiona eneo sasa hizi.
Ndio.
Tujulikane waanze kujimobilize.
Sawa.
Lakini mji wetu mchafu.
Sawa.
Sasa sijui timu yako hapa inakuja lini?
Gari tayari imeshaanza kuzoa kule.
Maana tukiwa kule umetumia gari kuu.
Ah, nilikwambia ipo kule mkuu. Nilikwambia ipo kule. Hii ya huku ilikuja lakini imekufa ya.
Sasa hapa usafi unaanza lini? Basi cut story short. Hapa nani usafi unaanza lini hapa mjini? Na unajua tunatakiwa tusafishe njia yote ya Mwenge. Na ni maelekezo mitaro, mifereji na njia atazopita Mwenge kufanyia usafi.
Ni sahihi. Imeanza,
Wewe unaandika kwenye gero SMT wakumbuke waone.
ndio, imeanza hata asubuhi.
Katika idara ambayo bado tuna mambo mengi ni kwako. Na wewe tunakuamini. Au unahitaji msaada?
Hapana.
Afanya basi. Au wanafanya usafi, tumesema kule Dongo Beshi wale mama watafanya usafi, mshiriki nao.
Sawa.
Ili siku hiyo wasije wakawa wanashangaa.
Kweli.
Na hawa wawepo waandaliwe.